Balaa upate mchumba ambaye anakupenda kiukweli.
Na siku hizi mwanangu, ukishamwona mtu wanawake wa siku hizi waone nyumbani wamewazidi kupendeza, basi ujue hapo ni
Najua kabisa ni jinsi gani mwanamke anachukuliwa kama chombo tu, kama mtu ambaye hajielewi.
Kumbuka kwamba mimi nahitaji kuwa na wewe, uwe mama mtoto wangu kiuhalali, na sitaki nikuchezee kama watu wengine.
Hayo ni makubaliano yetu tu baina yangu mimi na wewe. Tukikubaliana itabidi ukubaliane na matakwa yangu kwamba mimi nitakuwa nakuongoza kwa kila jambo.
Ahmed amenifuata na katika kunifuata kwake amesema sasa anataka kutafuta mke aoe.
Yaani wewe mdogo wangu msaada wako utakuwa umekushia hapo. Kunipeleka kwa Rahma na kuondoka naye.
Hivi kwa mfano angekuwa ananitia kitu kuhusu masuala yetu ya ndoa, angeweza kuniambia nisimwambie Ahmed?
Ah, olewa mama. Kuna sasa maana wewe ndio unaolewa. Ningekuwa naolewa mimi hapa, lakini umeolewa wewe mwenyewe.
Mimi nimekuja kukuletea taarifa hii kwa sababu very soon ataleta posa hapa.
Sema kabla hajaolewa mwambie bwana kabisa huyo. Mimi kila mwezi nataka mshahara wangu na analeta milioni 2.
Hiyo ni juu yako mwenyewe. Endelea tu, umeshazoea. Kurudi saa 8 saa 9, mimi si ndo mtu wako kufungulia milango.
Ni bwana ningekuwa nimemkosea, sijamkosea kosa lolote. Lakini Rahma anakubali kutoroshwa na mwanaume na kuniacha mimi.
Sasa kweli tatizo liko wapi?
Mimi naona hii habari itabidi ifike tu kwa bosi, kwa sababu yeye ndo alompangishia mwanamke wake.
Mimi nataka nimtafute, nikae naye yeye mwenyewe aniambie kama anitaki.
Na uzito wa jambo hili sawa na kutafuta jongoo kwa meno. Ndio maana nakwambia lobaki kutafuta jongoo kwa meno.